Warepublican wanne waliungana na Wademocrat katika baraza la wawakilishi Jumanne jioni kupitisha azimio linalopinga maneno ya kibaguzi yaliyotolewa na rais wa Marekani Donald Trump kuhusu wabunge wanne wa Democratic. Azimio hilo lilipitishwa kwa kura 240 kwa 187, limepinga vikali maelezo ya kibaguzi ya Trump ambayo ameongeza hofu na chuki kwa Wamarekani wapya na watu wa rangi. Spika wa bunge la wawakilishi Nancy Pelosi ametoa wito kwa bunge kuungana kupinga ujumbe wa Twitter wa rais.
From the White House are disgraceful and disgusting.
Maneno haya kutoka Ikulu yanachukiza na ni ya kibaguzi. Ni aibu gani kuendelea kusikia anajitetea kuhusu maneno hayo yaliyoleta hasira, maneno ambayo sote tumesikia akijirudia kuyasema, sio tu kwa wajumbe wetu, lakini kwa watu wengi. Chama chetu kitalazimika kuendelea kujibu kuhusu mashambulizi haya kwa wawakilishi wetu ambayo yanaonyesha ukosefu wa adabu mkubwa kwa mchanganyiko mzuri wa watu wa Marekani.
Ambaye amepata ukosoaji mkubwa tangu alipotoa ujumbe wa Twitter Jumapili hajarudi nyuma. Ametoa tena ujumbe wa Twitter akiwapongeza wa Republican waliopinga dhidi ya azimio hilo, na ameendelea na ukosoaji kwa wabunge hao wanne wanawake wa Democratic: Ilhan Omar, Alexandria Ocasio-Cortez, Ayanna Pressley na Rashida Tlaib.